Mmezidiwa leo.
Tumezidiwa na nini? Tumefungwa.
Eh?
Tumefungwa.
Kipindi cha kwanza kile shoot on target hakuna Young Africans.
Sasa kuzidiwa ni approach tu ya mtu anavyoamua. Barcelona sisi tulikuwa tumecheza mpira position 80, Atletico katukanda chuma 4. Yaani wao wana 20 kumiliki mpira, sisi tuna 80 na tumekanda chuma 4. Sisi tuliingia na approach hiyo, Pacome hayupo, tukajua kabisa timu yetu inamtegemea Pacome. Acha tuende kwa kuwaheshimu Simba, wacheze mpira as long as golini kuna Djigui Diarra, tutapata matokeo.
Kwa hiyo nataka uniambie Yanga bila Pacome sio Yanga. Mnamtegemea Pacome.
Haya Pacome leo hayupo, tumefungwa.
Si goli lile mmelikataa.
Nani amelikataa? Kwanza nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wamwage moto kama Dragon kwa Mwinchui. Kama sio yeye leo vilio vingekuwa Mangungu. Kama sio yeye vilio leo vingekuwa Mangungu. Wewe unaweza kuona lile goli labda Simba walideserve kupewa. Jobu ameumizwa, haja react. Lakini hii hapa pia namlaumu Kayoko. Kayoko alikuwa yuko karibu kumsaidia mwamuzi. Jobu amefanyiwa faulu mbaya sana na Enos Luemba. Wamekaa kimya. Kamati ya saa 72 inakuja kutoa majibu baada ya saa 1120.
Unataka kuniambia Yanga wameonewa kwenye hili?
Yanga tumeonewa. Kwa sababu hata hilo unaloliongelea wewe goli limefungwa na nani? Limefungwa na nani? Sina Selemani Mwalimu. Kama kweli kamati ingekuwa inafanya kazi saa 72, Mwalimu angetakiwa kuwa nje ya huu mchezo kwa kitendo chake ambacho sio cha kiungwana kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tunawalaumu kamati ya saa 72 kabla ya kuliangalia lile goli. Kwa sababu Baka alifanya kosa la namna ile ile. Ndege Yanga imetoka Mbeya, haijatua Dar. Baka amesimamishwa mechi 5. Kwa nini hao walikuwa wanawalealea mpaka kwenye dabi? Sasa utaona akiadhibiwa Selemani Mwalimu, utaona akiadhibiwa Enos Luemba. Kwa nini kamati inakuwa na double standard? Kwa nini? Sisi tumefurahi kwa sababu goalkeeper wetu amekuwa man of the match. Ukituambia sisi Yanga mashabiki tumekuja Zanzibar kufanya nini? Tutakwambia sawa, tumegawana alama. Ila mchezaji wetu amekuwa man of the match.
Bwana Guantanamo Bay mmetepeta. Turudi sasa Turudi sasa kwenye mechi.
Tumetepeta na nini? Tumeshinda.
Hamjashinda.
Tumefungwa.
Mmelazimisha sare.
Sisi ndo tumelazimisha sare. Kwa hiyo sisi tuliwanyima wao kumfunga Djigui Diarra.
Kipindi nyinyi yani mmepaki basi.
Jamani, Pacome alikuwa hayupo. Mzize alikuwa hayupo. Boka alikuwa hayupo. Yao Kouassi hajacheza. Jamani, hii Yanga jamani, wachezaji nao ni binadamu. Tumecheza na wachezaji wengi ambao ni wageni. Buba ni mgeni, Allan Okello ni mgeni, huku nyuma kwa kina Damaro. Damaro umemwona amecheza karibu dakika zote 90, ni mgeni. Kwa hiyo sisi tumefurahia matokeo kwa sababu vilio si viko upande wa pili, wanalia na muamuzi. Sisi tumefurahi, tunajiandaa na mchezo unaokuja. Na peleka tena vilio vyangu kwa TFF na bodi ya ligi. Nimemalizana na kamati ya saa 72 inafanya kazi baada ya saa 2000. TFF na bodi ya ligi, kwa nini wanaionea Yanga?
Kwenye lipi?
Tumetoka kucheza na Namungo, mechi ngumu hiyo. Tumetoka kucheza na JKT, mechi ngumu hiyo. Leo tumecheza na Simba, mechi ngumu hiyo. Mechi inayokuja tunacheza siku mbili baadaye na Singida Black Stars. Tukitoka na Black Stars tena sio nyumbani, away Airtel Stadium. Tunaenda kucheza na Azam FC.
Lakini kanuni mmezitunga wenyewe wenye
Kanuni zipi? Kwa nini Yanga anapangiwa michezo mfululizo minne mpaka mitano migumu? Wanaweka mazingira Yanga ateleze. Wewe tungefungwa leo.
Lakini last one turudi kwenye mechi ya leo, Simba umeonaje? Wamebadilika?
Wale wale wa kawaida. Simba wangeweza kushinda mchezo wa leo kama wangekuwa na Kibu Dennis. Mimi nakuibia siri. Hakuna shabiki yoyote wa Yanga kuanzia mimi mpaka na wengine. Tulikuwa tukisikia dabi ya Kariakoo tunamuogopa Kibu Dennis. Chance ngapi Kibu ambazo leo angekuwepo angefunga? Kama Simba hawana Kibu kwenye dabi, sisi tunaenda tuna mfumo wa Diarra, bwana wewe zuia, mechi inaisha tunapata sare.
Simba wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Unaponichanganya mimi unavyosema wa kawaida na mmeshikilia bomba leo.
Sasa wewe watu wamezuiliwa na Abdi Banda wa Dodoma Jiji waje kuifunga Yanga Afrika ya Dickson Job ya Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sisi kikubwa mtu ambaye tunashindana naye, wanasemaga ukifanya riadha lazima muangalie unayokimbia naye yuko wapi. Tunayekimbia naye ndio tumegawana alama. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza. Mwenzio akinyolewa zako tia maji.